Come and welcome again to my YouTube channel. Here we go, MIKEANN'S reaction, guys. And today's I want to tell you what happens in Kisumu yesterday in rally of Edwin Sifuna. Edwin Sifuna alikuwa na rally pale Kisumu, na angalia jinsi goons walikuwa attacked na hadi pikipiki 8 zikawa zimeakishwa moto hadharani mbele ya watu, pikipiki za goons. So angalia na uangalie the ubaya na disadvantage ya kuwa goons. Tafadhali angalia, then I will come for more reaction.
Ah, watu wanatupiga na nyinyi bado mnatupiga kwa nini? Mtu wetu.
Wewe achieni watu wetu bwana. Wewe achilia watu wetu. Wewe. Ah. Bwana.
Ni mnaacha wezi mnaenda na watu wetu bwana.
Wewe simushike wale watu wengine.
Simushike wale.
Simushike wale watu wengine. Mbona mshiki wale?
Simushike wale. Bwana. Kwenda tushike basi. Tushike.
Gibire kanisa. Mnayo kanisa aje? Ndio kanisa.
Kwenda utatoka Kisumu. Kwenda. Malaya wewe. Kwenda.
Hapana. Hapana, pia nyinyi tuko na panga. Tuko na video za na mishale na panga bwana.
Kwenda bwana.
Wewe.
Ndio maana maisha yenu iko dhoofu hivyo na ndiye. Ngoja ngogi.
Bwana one time.
One down.
One time is real.
Mnaacha wezi mnakuja.
Umeacha wezi unakuja hapa kutisha watu kanisani.
Bwana kiburi.
Kwenda we nani? Kwani ni dakika ngo? Ishi kwa kikombe unaongea hapa.
Anataka kutuma tear gas.
Hii Kenya ni yetu, ushuru yetu inatulipa.
Unapatia tear gas ya kanisa.
Tunakulipa wewe. Wewe. Makita ngoge adier.
Akawa live.
Ruto!
One time.
William Ruto!
One time.
William Ruto!
One time.
William Ruto!
One time.
Aende basi aende.
Aende.
Aende basi aende.
Aende.
Nikisema Ruto mnasema Pungulu. Ruto!
Pungulu.
Ruto!
Pungulu.
Ruto!
Pungulu.
Aende basi aende.
Aende.
Aende basi aende.
Aende.
Kisha kazi kwako.
Ah.
Haya kidogo.
Angusha. Hapa Kisumu ndio wanatuambia ati kuna kura ya Kasongo hapa. Ngoja nione, ngoja nione, wacha niangalie kura ya Kasongo iko pale. Hapa kuna hapa.
Kura ya Kasongo. Mnasemaje Kisumu? Kisumu! William Ruto! William Ruto na broad base yake. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Saa hizi tunazungumza, driver ya Governor Irungu Kang'ata amepigwa risasi huko Nyahururu. Jameni, wao ni akina James Orengo na Sifuna kule Kisumu wanavamiwa na magoons. Sasa hii serikali inataka kuua watu wangapi ndio itosheke? Ndio tunasema hata ulete magondoro hizo unapeleka huko Ol Kalou, ama upeleke mchele, ama upeleke gas cylinder, mambo ni one, mambo ni one.
Opportunity to thank the people of Kisumu who have ensured that we were able to safely evacuate that church. We came here for prayers on the invitation of the governor and the leadership of the Anglican Church in Kisumu. We had a small fundraiser there for the Kenya Association of Anglican Men. So that is why I was in Kisumu. And Governor, you may or may not have heard that similar acts of violence have actually been targeted at our team that went to Nyahururu today. And ours is just to say that these things are not going to stop us. I think everybody in the country now can tell that Linda Mwananchi has rattled people in very high places. And they think that the only way to deal with us is through violence. We are saying that this will not work. As Governor has said, we have seen these things before. You guys have followed our journey, our history. These are not things that are going to stop Linda Mwananchi or to intimidate us. We know that the state is running scared because they are in their last year in power. Everybody knows that in under 12 months, it is people like Sifuna and Orengo who are going to be running this country. And therefore they are running scared, and they think that using the violence that we've seen in Nyahururu and here in Kisumu, that they think that they will intimidate us. But we want to assure them, and we want to assure the country and the people that we are not going to be intimidated. This country has to be rescued. This country lazima ikombolewe, because nobody looking at the pictures that have come out of Kisumu today or indeed in Nyahururu can be proud of such a country that you have people just brandishing weapons and walking and marching in the streets to go and attack a congregation in church. I mean, this is the lowest I think we have sunk, that you can carry bows and arrows and pangas openly in public and go and attack people who are essentially just exercising their freedom of assembly and their freedom of worship. So I want to condemn both the incidents in Kisumu, the incidents in Nyahururu. I have spoken to Governor Kang'ata. He has told me that one of his, I think it's his driver who's been shot. We are praying that he gets well soon. We are hoping to God that that man, young man, survives. He didn't do anything to deserve the sort of violence that has been meted or directed at him and the entire Linda Mwananchi team. So I just want to encourage all Kenyans that this too shall pass. This too shall pass, Governor. You keep encouraging us because you've seen even worse in your time in public service in this country, and it too passed. You have survived Moi. We will survive William Ruto. And I want to give encouragement to the young people of this country that things can actually be different. We can be a country that is governed by the rule of law, a country that respects everybody's individual freedoms, democracy, and all the others. So asanteni sana, and Mungu awabariki. Yeah. In Kisumu, the incidents in Nyahururu. I have spoken to Governor Kang'ata. He has told me that one of his, I think it's his driver who's been shot. We are praying that he gets well soon. We are hoping to God that that man, young man, survives. He didn't do anything to deserve the sort of violence that has been meted or directed at him and the entire Linda Mwananchi team. So I just want to encourage all Kenyans that this too shall pass. This too shall pass, Governor. You keep encouraging us because you've seen even worse in your time in public service in this country, and it too passed. You have survived Moi. We will survive William Ruto. And I want to give encouragement to the young people of this country that things can actually be different. We can be a country that is governed by the rule of law, a country that respects everybody's individual freedoms, democracy, and all the others. So
Ah, watu wanatupiga na nyinyi bado mnatupiga kwa nini? Mtu wetu.
Wewe achieni watu wetu bwana. Wewe achilia watu wetu. Wewe. Ah ah. Bwana. Eh.
Ni mnaacha wezi mnaenda na watu wetu bwana.
Wewe simushike wale watu wengine.
Simushike wale.
Simushike wale watu wengine. Mbona mshiki wale?
Simushike wale. Bwana. Kwenda, tushike basi. Tushike.
Gibire kanisa. Mnayo kanisa aje? Ndio kanisa.
Kwenda utatoka Kisumu. Kwenda. Malaya wewe. Kwenda.
Hapana. Hapana, pia nyinyi tuko na panga. Tuko na video tuko na mishale na panga bwana.
Kwenda bwana.
Wewe.
Ndio maana maisha yenu iko dhoofu hivyo nendrie. Mpaka ngogi.
Bwana, one time.
One down.
One time is real.
Mnaacha wezi mnakuja.
Umeacha wezi unakuja hapa kutisha watu kanisani.
Bwana kiburi.
Kwenda we nani? Kwani ni dakika ngo? Ishi kwa kikombe unaongea hapa.
Anataka kutuma tear gas.
Hii Kenya ni yetu, ushuru yetu inakulipa.
Unapatia tear gas ya kanisa.
Inakulipa wewe. Wewe. Magita ng'oke adier.
Akawa live.
One of the people who are with one of our supporters. All the two are in hospital now. I think this is very unfortunate, and the IG, the Inspector General of Police, should tell us whether he's in charge or he has left leadership of police to the goons. Because we cannot have incidences back to back like this, and the police is doing nothing. We saw it happen in Keumbu. We have seen it today, where police, some in plain clothes, others even in police attire, are participating in attacking our rallies. What is it that William Ruto fears about Linda Mwananchi? What is he fearing about? Because nearly all our rallies, we have been threatened, we have been attacked, we have been shot at. Today in Kisumu, you saw what happened. Senator Sifuna and Governor Orengo were attacked while in church by goons wielding pangas and spears. This is not the country that we want. And if indeed, William Ruto, you say you have worked for Kenyans, if you have worked for Kenyans, you don't need to do all this.
Okay, welcome and welcome again. Once again, this is MIKEANN'S REACTION. Guys, yesterday we saw that Edwin Sifuna had rally in Kisumu and Nakuru. But Edwin Sifuna alikuwa Nakuru. Then akiwa kwa kanisa pale Nakuru, pale akiwa kwa kanisa pale Kisumu, ikawa like kuna gunzimu wakawa wamejitokeza na panga, mishale, rungu, wakiwa wanaenda kuattack kanisani. But youth waliokuwa pale kanisani wakatoka kwenda kuprotect kina Edwin Sifuna. So kukatokea kizaazaa pale, kukatokea vita vikali, kukatokea yani machafuko yote yakafanyika pale hadi ikaelekea ama ikapelekea watu wengine wapoteze pikipiki zao, na hizo pikipiki ambazo zilichomwa takriban pikipiki 8 ni za goons hao hao waliokuwa wakiwa wanaenda kuwa kanisa ili kuzua furugu. So Edwin Sifuna akawa anasema like ni Kenya ipi ambayo mikutano za wengine zinapitia hard time but za wengine hazipitii that hard time, za wengine hazikui na goonism but zetu zinakuwa na goonism. So ikawa like serikali inatumia goonism kusambaratisha mikutano za Edwin Sifuna, but Edwin Sifuna amesema ya kwamba hawezi rejesha ama kurudisha kamba nyuma ama ku give up na kile kitu ambacho anakifanya. Instead ya yeye ku give up, atafanya juu chini kuhakikisha ya kwamba ameweza kutimiza ndoto yake na ameweza kuzuru taifa nzima. Goonism walikuwa wamepangwa kwa sababu ilikuwa imesemekana ya kwamba Edwin Sifuna asije akakanyaga Kisumu kwa sababu Kisumu ni maeneo ya ODM na ni maeneo ya kina Oburu Odinga, Gladys Wanga na kikundi chake. But Edwin Sifuna alifika, watu walijitokeza, na that's why wengine wakawa like kuna wengine waliweza kuumia pale kwenye kanisa kwa sababu vita vilikuwa na baina ya goons na wale ambao wana protect ama wanalinda Edwin Sifuna. Na pale pia Nakuru pia tuliona kizaazaa ambapo kuna governor akiwa ameweza kupata majeraha zaidi na hata driver wake kushutiwa hadharani na kukimbishwa kwenye kituo cha hospitali ili kupata matibabu. So akawa anazungumza if Kenya sasa ni kwamba ukifanya lolote ama ukifanya jambo lolote, kwa hakika wewe ni mhalifu, na kwa sababu uhuru ambao ulikuwepo enzi na enzi sasa haupo. And ukiangalia licha ya Raila Amolo Odinga kuuawa, ukiangalia mikutano ama ukiangalia siasa ambazo zilikuwa zinapigwa Raila Amolo Odinga akiwa na siasa za saizi, utagundua ya kwamba siasa za saizi zina utofauti mkubwa sana, mkubwa sana. Raila Amolo Odinga hangeweza kuruhusu goonism na ili swala alikuwa anazungumza na ili swala linafanyiwa mambo, lakini kwa sasa watu wanazungumza, opposition wanazungumza, but utaona tu kwamba mkutano mwingine ukifanywa, mkutano mwingine ukipangwa, those government wanalipa some youths 1,000 bob or more so that they can go and make chaos in meeting, hasa meeting of opposition party. But the opposition party, according to their statement, is that licha ya yote hawataweza kunyamaza, hawataweza kurudi nyuma, hawataweza kuzungumza jambo lolote vibaya kulingana na yale ambayo wanapitia. But mi naweza sema ya kwamba licha ya yote ambayo wanafanya ni kumpa tu Edwin Sifuna nguvu ndio wanampa, kwa sababu utaona jinsi anadhulumiwa, hivyo ndio jinsi anapata wafuasi na jinsi anazidi kuimarisha siasa zake. So guys, and that's why utakubali ninaposema ya kwamba vitu ambavyo vinafanyika vinazidi kumpa Edwin Sifuna uzito na uzito zaidi. So hope umetazama hizo video. Je, unaona kwamba hili swala la goonism ni swala nzuri ama ni swala ambalo linapaswa liendelee nchini Kenya? So guys, watch my video, like and comment on my video. You watch MIKEANN'S REACTION.